Mmesaini lini kwa mara ya mwisho?
Ni wiki mbili sasa zimepita tokea
Baada ya kupata taarifa kwamba tunakuja.
nimesaini hizo madokezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kutoka 2021 mpaka leo mnasaini madokezo mwaka 2023 mwezi wa 9. Engineer, njoo hapa na wewe. Engineer. Hili dokezo nalifahamu
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo nalifahamu, ila ilikuwa ni dokezo la kukumbushia.
la kukumbushia. Kwa hiyo mmeshaandika na kuandika, sasa mnakumbushia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamkumbushia nani?
Tulikuwa tunaandika kwa mkurugenzi kusudi taratibu ziweze kuendelea na taratibu za manunuzi.
Kwa mkurugenzi. Na ile EMD mnasema umekumbushia.
Vyote tulikuwa tumeambatanisha.
Manunuzi, njoo hapa. Mtu wa manunuzi. Yule dada yuko wapi? Anasema mimi na kaimu tu. Mlishapata hilo dokezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo bado haijanifikia.
Alijafika. Nyie mmeandika huku alijafika.
Ndio.
Sema ukweli. Wewe sema ukweli, tusiogope mtu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya fedha labda kuja za hizo za miradi yaliandikwa makisio. Kwa hiyo PMU wenyewe tulifanya mchakato na kununua vile vifaa ambavyo vilikuwa vinahitajika kipindi hicho. Kwa hiyo dokezo lingine bado sijalipata.
Maana yake kama hao walishanunua, ilitakiwa saizi vyote vimetumika na majengo yamekamilika kutoka 2021. Lakini huyo ndio amesema tumeandika dokezo juzi, huyu amesema hatujaliona. Vilivyonunuliwa ni vile vilivyojenga, na sasa kulimaliza jengo hajaona dokezo. Unaondoka tena. Zahanati hapa tumeleta milioni 150 wananchi kwa ajili ya zahanati ya Mwangaza, Mgambo na Kajeje. Zahanati za Mgambo na Kajeje hazijakamilika, ziko kwenye ukamilishaji na fedha zilikuja mwaka 2022 mwezi wa 5. Zahanati hivyo, mnajua ukubwa wa zahanati inahitaji matofali mangapi, bati ngapi zahanati kutoka mwaka 2022? Hata kama ingekuwa Disemba, lakini ilikuwa mwezi wa 5, leo mwezi wa 9 zahanati haijakamilika. Mko serious kweli nyie kuwahudumia Watanzania? Hivyo mnamsikia Mheshimiwa Rais nyie kweli anavyoagiza, na mnajua wajibu wenu ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na hasa ya miradi na ukamilishaji wa miradi, na nataka miradi itumike. Watumishi wa umma wa Uvinza, mmesikia hili? Mkurugenzi, njoo. Hivyo unasikia haya anayozungumza Mheshimiwa Rais wakati wote kuhusu miradi ya wananchi?
Nasikia mheshimiwa.
Mbona utekelezi? Mbona usimamii? Idara ya manunuzi.